Miaka mingi inazidi kutokomea na tunaona voice inazidi kupotea katika radio fulani, lakini tunaona imehamia kwenye radio nyingine ambayo ni mpya sasa inafanya vizuri ya Furaha FM. Bana Mbaba, kwanza habari yako na hongera sana brother.
Na bwana, nashukuru sana na
Unaweza ukatupa experience ya mwezi huu mtukufu kwako ukoje? Umekwenda vipi?
kiukweli mwezi mtukufu umekuwa ni mwezi mzuri kwa sababu Kwaresma mfungo, lakini pia Ramadhani. Kwa hiyo imekuwa ni baraka za upande wote mzuri. Kwa hiyo naamini imekuwa ni mfungo fulani wa tofauti sana.
Okay.
Yeah.
So inawezekana vipi voice moja ikatumika katika media mbili?
Kiukweli inashangaza. Hata mimi nashangaa. Kiukweli. Nashangaa kwa sababu unajua katika kusaini katika kampuni yoyote kuna taratibu tofauti tofauti kwenye umiliki wa sauti. Kwa sababu sauti mimi ni mali yangu. God given, unaona? Kwa hiyo nikienda kumfanyia mtu kazi huwa kuna makubaliano. Kuna yale makubaliano kwamba kwenye ile duration ambayo utakuwa kwenye mkataba wa muda fulani kwenye kampuni, ule muda ukiisha basi sauti inakuwa sio haki tena ile kampuni. Hayo ni makubaliano ya kwanza. Lakini pia kuna makubaliano ambayo yameandikwa kwamba bwana, sauti ikishatumika ndani ya duration ya mkataba ya huyo mfanyakazi inaweza ikaendelea kutumika hata kama mtu akiacha kazi. Hivyo vipengele huwa vipo kwenye mkataba. Kwa hiyo naamini ile media ambayo nilikuwepo zamani itakayopitia mkataba wangu. Kwa sababu mimi ninachofanya tunafuata tu sheria, si unajua kama wenyewe wanaendelea kutumia sauti, mimi siwezi kukataa. Lakini mimi mwenyewe najua haki zangu na sheria zangu. Yaani sheria za utaratibu wote wa umiliki wa sauti. Naona, yeah.
Labda mbaba anayeangalia exclusive hii angetamani kusikia labda ni sauti zipi hizo, maana sisi ni wafuatiliaji huu tunazijua sisi, huenda labda mtazamaji tukamchanganya hapa. Unaweza kutupigia baadhi ya vionjo kidogo? Wewe ni radio voice over.
Yeah. Zipo nyingi, refresh. Mgahawa, zipo nyingi. Yaani nimefanya voice over nyingi. So unauliza za media fulani. Yeah, kule nilifanya. Of course mimi nilikuwa ni voice over official wa Wasafi Media. Yeah.
Labda mtu anaweza akajiuliza maswali kwamba sehemu ambayo ulipotoka palikuwa ni mtu ambaye ni mashuhuri zaidi, lakini pia tunaona unaweza kufika kwa mtu kama ni mtu wa siasa, lakini pia ana ukaribu na alikuwa kiongozi mkubwa. Hii kwako inakuja vipi?
Okay. Kwamba kufanya kazi na mtu maarufu. Yaani kutoka kwa mtu maarufu kuja kwa mwanasiasa. Of course ni unajua kila jambo ni vision. Unaona? Vision na uhuru wa mtu. Unaweza ukawa uko sehemu maybe labda inawezekana uhuru ukawa haupo, na pia maybe kuna kitu chako ambacho unacho natamani ukifanye, maybe ile sehemu kupata ile space ya kukifanya. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kwenda sehemu nyingine ili uweze kuonyesha maybe sehemu wanaweza kukupa nafasi kuweza kuonyesha kile kitu ulicho nacho. Kwa hiyo kikubwa niliamua kufanya hivyo ili kuweza kupata experience mpya, lakini pia kuweza kuzidi kuonyesha uwezo wangu ambao niko nao zaidi. Yeah.
So uwezo wako unaoonyesha ni mkubwa. Radio hii tunasikia inasikika Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Kule ulipotoka mikoa ilikuwa ni mengi zaidi, na hata ulipokuwa ukienda kwenye matamasha ulikuwa ukikiwasha vile vile na watu kutambua uwepo wako.
Yeah.
Hii kwako nao unaizungumziaje?
Kwangu mimi cha kwanza maybe watu hawafahamu. Sinaga wasiwasi kwenye kuanzisha kitu kipya. Yaani ndio moja ya siri yangu, kwa sababu naamini uwezo wa kuweza kufanya kitu kijulikane, kwa sababu nimesomea na talanta ninayo, ni rahisi. Kwa sababu ni miaka 6 sasa mimi nimeingia Wasafi Media. Ni moja kati ya tuseme employee 10 wa mwanzo wa Wasafi Media mimi nilikuwepo. Na watu wa kwanza kui structure sijui studio hivi ende hivi majengo tulikuwepo na ndio tulioichora kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naamini kama ilianza kawaida, kwa sababu hata Wasafi Media tulianza mkoa mmoja, Zanzibar na Dar, na ndio tuka expand. Kwa hiyo hata Furaha Media tunakuja sasa hivi tuko mikoa 4 ambapo tuko Zanzibar, tuko Dar es Salaam, tuko Tanga, tuko pamoja na Pwani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata chochote kidogo kinaweza kuwa kikubwa kama kuna mipango thabiti. Kwa hiyo naamini kwamba hicho kwangu mimi hakijai kuwa tatizo lolote, kwa sababu mifano ipo ya media nyingi ambazo nilipita na zikasimama zikaenda. Na mfano si huu hapa Furaha. Tusubiri tu muda utaongea.
Yes. Okay, DJ Delivik pamoja na maproducer kibao ambao walikuwa wanafanya kazi katika ile radio uliwatoa wewe. Lakini tukaona mmoja mmoja anaondoka. Ni kwamba uliwashawishi waondoke au ni hiari yao? Kwa sababu hii mvutano ni mzito sana.
Ni maslahi tu, si mtu mwenyewe. Sometimes inaweza kuwa ni personal issues mwenyewe. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tulianza nao na nilikuwa nawafahamu, lakini wao wenyewe walichagua maisha. Kwamba bwana, maisha yetu sisi tunaamua kwenda huku, tunaamua kwenda huku. Kikubwa ni kusaka ugali.
Ushaelewa? Yeah.
Watu wanajiuliza labda pengine wakati uko pale uliweza kupata fursa ya kuhudumia katika matamasha makubwa ikiwemo Jamaa Festival. Ilikuwa ni tamasha ambalo lilikutanisha nchi nyingi na ulikuwa ni miongoni mwa MC ambao ni walikuwa wanategemewa pale.
Yeah.
Ulikuwa ukikiwasha pale katika uwanja wa Taifa.
Yeah.
Labda hii kwako pia nao unachukuliaje brother?
Yeah, matukio yanakuja kwa sababu mwezi June tunawapa tu hint, kuna tukio kubwa sana linakuja kufanyika Dar. Ndio inakuwa event yetu ya kwanza kukiamsha Dar kama Furaha Media. Kwa hiyo events zinakuja alafu zitakuwa za tofauti, kwa sababu za kipindi kile zilikuwa za tofauti on how tuna host on stage, tunatengeneza story kwa mahost, kwa sababu sasa hivi hakuna story on stage. Kuna a lot of shouting. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tutatengeneza stories on stage. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukio letu linalokuja litakuwa la tofauti sana. Yeah.
Okay. Mimi fresh zaidi.
Yeah.
Hapa kati msanii wetu mmoja wa Bongo5 ambaye ana sauti iliyofanania na yako. Ana trend sana, Jaiva.
Yeah.
Watu wengi wanamzungumzia hususan akina dada. Kwa upande wako, ulishawahi kuona baada ya Jaiva kutrend na wewe ukapata labda akili ya kusema kwamba mimi pia naweza kuweka vocal kwenye beat, labda nikaenda
Kupiga kwenye okay. Unajua bwana, tatizo linapokuja, sisi waga tunapenda ukiona mtu anafanya kitu fulani, kila mtu anafanya. Ndio kama sasa hivi ukiangalia vijana tumepata opportunity kubwa ya kufanya podcast, sasa hivi kila mtu anafanya podcast. Sasa mwisho wa siku podcast kila mtu anamuhoji msanii. Wasanii wakiisha, podcast itakuwa na kitu gani? Kwa hiyo kikubwa ninachodhani ni ubunifu. Unaona, Jaiva kapita njia yake. Bwana, voko langu napita nalo hivi. Mimi naweza nikaja na style nyingine kwa sababu mimi ni voice over artist. Unajua utofauti wangu mimi na Jaiva, mimi naweza nikatwist sauti yangu. Naweza nikaamua sasa hivi nifanye kawaida ikawa ndogo, naweza nikafanya ikawa deep zaidi. Kwa hiyo mimi nacheza nao ninavyotaka sauti yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi naweza nikwambia leo naweza nikaamua nikafanya show sauti ya chini. Alafu kesho napiga sauti deep. Hiyo ndio tafsiri ya voice over artist.
Okay, Mbaba, labda watu wangetamani kusikia kwamba umechomoka pale, labda pengine Bwana Simba alikuwa akihuzunika sana na kukushawishi ubaki na wapambe wengine pale kwenye fursa nyingi.
Hapana, kwa kweli nilivyoondoka pale sikuwahi kutafutwa. Kwa hiyo najua kabisa uhitaji haupo. Yeah, na mimi siku zote waga na focus mbele zaidi. Yaani waga siangalii maybe nikiondoka huyu mtu atahuzunika au vipi ama atakuwa na furaha na vitu kama hivyo, hapana. Yeah, lakini kiukweli kabisa ku clear the air, hakuna mtu anayenitafuta. Yeah.
Unahisi kwamba kipindi ulikuwepo pale kuna kijana ambaye ulikuwa naye bega kwa bega ulikuwa unamuongoza katika misingi yako ya kazi ambaye labda alibaki pale kwa nafasi yako?
Sijajua, lakini vijana wengi, uzuri mimi nadili na watu wengi, watu wa kushoot, waandishi wa habari, yani watu wote nadili nao. Kwa hiyo ma voice over wote yani. Kwa hiyo naamini pia wapo ma voice over na wapo wanapiga vizuri kabisa. Yeah.
Baba,
Kipindi kiwa cha media, mgawa kwa kipindi cha media. Yeah.
Swala mwisho, labda umefikia hatua gani kwenye kudai tunasema haki yako masuala ya kutumia voice yako katika au umefikia hatua gani, au labda umesamehe mwisho au kile ambacho kimetokea labda umesamehe, kwa maana umeenda kutafuta voice nyingine na sauti yako inaendelea kutumika?
Kusamehe kidogo kwenye kusaka ugali ni ngumu. Naona, ila tunapeana nafasi. Yes, kama wao wataona wana haki ya kuendelea kutumia sauti watumie.
Kwa unawaambia kwamba waache kutumia ama waendelee kutumia au kuna sehemu umefika kwa ajili ya kudai haki yako?
Ni swali gumu kidogo na technical. Kiukweli mimi nachoweza kuwaambia, kuendelea kutumia sauti yangu ni kuwatengenezea picture kwamba maybe wako limited kwenye ubunifu. Naweza nikasema hivyo kwa sababu Tanzania ina ma voice over wengi sana ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa mimi kama voice over nitashangaa sana media kubwa kukosa voice over na ina capital kubwa kama ile. Kuna madogo wapi wana uwezo mkubwa sana. Sema ndio ile tutamani kwenda kutafuta watu wengine wenye uwezo mkubwa. Lakini wapo watoto mtaani wenye uwezo kama mimi na kunizidi hata mimi.
Okay.
Unaona?
Mbaba, kuna kijana tulimuona akifanya exclusive hapa lakini pia anasikika kupitia Furaha FM.
Yeah.
Watu wanasema kwamba anakuiga.
Nani?
Unavumiliaje hilo?
Ah, yule ni Uncle Google. Sasa yule Uncle Google voice yake ukiisikiliza ni tofauti kabisa na ya kwangu. Kwa sababu sauti yake unasikia kama vocal yake imekunjwa hivi, unasikia kama inaungurumia kwa ndani. Kama mshosikiza kwa anaongea Damsari Uncle Google, kama inazungumzia kwa ndani. Kwa hiyo ile ndio style yake ya vocal ambayo Mungu amempa, ndio maana hata akiongea unaona kabisa kuna uniqueness. Sasa unaona mtu kama Damsari Uncle Google alikuwa hajulikani, ni new kid on the block.
Na hapo pia natoa ushauri kwa media nyingi, tujaribu, vijana wengi wapo wana talent kubwa. Ndio maana si Furaha Media hapo ukiangalia tuna focus kwenye vijana wapya kabisa. Kuna Dr. Nelly anatangaza show ya mapenzi usiku, anafanya vizuri, ni kijana mpya ambaye alikuwa hajulikani. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye new talents kuna testi mpya zaidi, na ndio maana utofauti wetu sisi tuna testi mpya kabisa. Yeah.
Labda pengine ulikuwa ukishuhudia ukaribu wa Harmonize pamoja na Bwana Chibu. Lakini juzi katika futari ambayo ilikuwa ni chungu cha kwanza ilikuwa iko pale Ikulu na Rais Samia alikuwa ameandaa, tuliona waliweza kupatana pale, kushikana mpaka na mikono na picha nyingi zikapigwa. Kauli yako ya mwisho ni ipi hasa Mbaba?
Mimi kauli naweza nikai generalize kwenye game yetu Tanzania. Wenzetu ukija kuwaona game yao kwa mule ndani wana competition wao kwa wao. Kwa mfano especially tuwachukulie wa South Africa na wa Nigeria, wana big competition wao kwa wao Tanzania, yani kwenye nchi zao, ila wakitoka tu nje ya mpaka wa nchi yao hawana beef tena, wako pamoja. Kwa hata sisi tukitaka tufanye mambo ya msingi, tufanye collab kubwa, ni lazima tu join forces. Lakini tusijoin force ile kwamba eti ndio game sasa iwe polite, yani game inahitaji mikiki mikiki, yani kwamba tuwe na bifu za kazi, sio bifu za maisha. Yani utofauti ni tuwe na bifu za kazi, sio bifu za maisha. Tukiutofautisha huo ni kwamba kwenye kazi tutakuwa tuna bifu, lakini yakija mambo ya kimaisha tutakutana, tutafanya maisha. Yeah.
So Baba Levo hakuwahi kukutafuta tokea uondoke pale?
Baba Levo mwanangu sana, yani katika brother ambaye kiukweli afu watu wanamchukulia poa. Baba Levo very smart. Yani mimi nakwambia katika mtu very smart upstairs kulingana na movement zake anazofanya. Yani anafanya move lakini anakuwa ameshajua impact negative na positive. Uzuri wa Baba Levo. Yani kwamba kila move anayoifanya anakuwa tayari ameshajua negative na positive yake. Kwa hiyo wanaishi kwa akili.
So umetoka kumsifia Baba Levo hapo, lakini sasa hivi tunaona kwenye mitandao hawa watu wanaitwa ni mainfluencer. Kuna Mwijaku, lakini pia tunaona Doto Magari. Umetoka kumsifia hapa kwamba Baba Levo ni mtu mzuri na ni smart. Lakini watu kama kina Doto Magari huwa mara nyingi wanamwashwa kwamba ni mtu ambaye ni wa tofauti, ana wivu, ana fikisu. Hii kwako Mbaba unaweka vipi kwako?
Ile kwao ni biashara. Sisi tunaona wana beef lakini kwao ni biashara. Kwa sababu Doto akimzungumzia Mwijaku, wewe utaenda kumhoji Mwijaku. Mwijaku akimzungumzia Baba Levo, yeye anaenda kumzungumzia huyu. Kwa hiyo inakuwa ni cycle ambayo waandishi lazima muizungumze, na kinachozungumzwa ndio biashara kwa Bongo sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo kwa wao sisi tutaona wana beef, lakini wao kupitia kupondana ndio biashara yao inaenda. Kwa hiyo lazima wapondane ili biashara yao iende.
Asante sana Mbaba, una vitu vingi sana, hatuwezi kumaliza bana brother.